Nataka mimi na wewe tupige mechi. Ila uhakikishe kwenye hiyo mechi unanipatia mimba.
Sijakuelewa.
Kipi hujaelewa nikueleweshe kijana mzuri?
Ni kama hivyo ulivyokuwa unasema kwamba mara tupige mechi from nowhere nikupatie mimba, yani kwa haraka haraka mimi sijaelewa.
Ndiyo, sasa hapo ni kitu gani ambacho hujakielewa jamani?
Boss, uko sawa?
Niko sawa, na hiyo kazi hautaifanya bure, bali nitakulipa.
Na baada ya hapo?
Kwa kuwa nitakuwa nimekulipa, hiyo itakuwa ni kazi kama kazi nyingine. Hivyo utakuwa umefanya kazi yako na nitakulipa afu utaondoka. Hata nikipata hiyo mimba, huyo mtoto atakuwa kuhusu.
Okay. Kwa hiyo tunapiga mechi na unanilipa?
Yes. Sio mechi tu. Nataka unipe mimba.
Mimi kuhusiana na habari za mtoto, kusema ukweli sihitaji mtoto kwa sasa. Cha msingi hapa tuende kwenye swala la msingi na la maana. Swala la malipo. Utanilipa shilingi ngapi baada ya hiyo mechi?
Nitakupatia milioni 5.
Ah, milioni 5 ndogo sana. Labda unilipe milioni 8.
Okay. Shika business card. Kama utabadili mawazo utanitafuta, okay? Shuka kwenye gari langu.
Nimsikize mzee nini? Mbona kama mawazo yake yanaonekana na mashiko?
Ah, mkamwana mgwe.
Vipi babu, mbona sikuelewi?
Unielewe nini na wewe? Mama basi jongeze. Unakuwa nyuma nyuma tu kama matundu ya mkazi bwana.
Mzee bana, niache mimi nifanye kazi yangu.
Ah, au sio? Unajiona na wewe ni mtu wa kazi. Huwezi ukaacha kazi bila kupata kazi, ndio? Hebu ufanyie kazi basi ushauri wangu.
Babu, mimi siwezi kushiriki kwenye hizo dhambi.
Tapikani bwana na wewe. Baba wa imani Ibrahimu alizaa na kijakazi wake. Yakobo vile vile akazaa na kijakazi wake. Lakini bado akawa wapenzi wa Mungu. Eh? Kwa usikute kuzaa na mjakazi. Sio dhambi.
Habari zenu?
Dada, shikamoo.
Marhaba.
Yeah. Mamangu, kumbe mtaa wote ulikuwa hapo unatuchora, si ndio?
Nawachora kivipi?
Ah, sasa kwa nini unaingia humu ndani kama mwizi? Si ungebisha hata hodi. Mbona unafikiri mnichono?
Baba, yaani umekaa hapo unaongea ujinga na huyu binti, alafu unanitaki mimi ili kujidefense.
Yeah. Yeah. Kwa mamangu mimi naongea ujinga, si ndio? Mama kweli dunia imekwisha.
Samahani mzee kama nimekukosea.
Yeah. Mamangu umekaona kalivyo na dharau. Yaani amenikosea hapa anaweka neno kama.
Pole na uchovu mke wangu.
Asante.
Vipi, mbona kama una hasira hivi?
Sio mzee wako bana, mimi anachonifanyia sio fair bana mume wangu, sio fair kabisa.
Amekufanyia nini tena?
No.
Unajua sio vizuri kugombana na huyo mzee kwa sababu ni baba yangu.
By the way sijagombana naye, ila tu mimi sijapendezwa na lugha zake bana. Ah.
Ni kuhusiana na nini labda?
Mume wangu, unajua fika kwamba hata mimi natamani kukuzalia mtoto, ila kuchelewa kwangu isiwe ndio kigezo cha mimi kukutana na kashifa za kila aina.
Kwa hiyo hiko ndo chanzo?
Wewe unakiona kidogo.
Sasa kama issue ni mtoto, hapo kosa la mzee liko wapi?
Kwa hiyo you mean hauoni kosa hapo?
Eh. Hebu weza afu uone kama mzee ataongea. Hapo issue ni mtoto, halafu uone kama mzee ataongea tena. Ni atanyamaza.
Hivi unajisikia unavyoongea wewe? Yaani unajiona kabisa kwamba unaongea sahihi, si ndio?
Yaani mimi sioni kosa lolote la mzee.
Okay.
Vipi?
Hakuna kitu.
Oe, mbona mapema hivi? Kuna nini?
Oa mzee, kuna jambo nahitaji unishauri.
Oa, nisikie mzee. Kama huo ushauri ni wa hela, sitaki hata kusikia.
Sio kuhusu hela mzee wangu, ni jambo very serious.
Serious? Jambo gani?
Sikia. Kuna demu ananitaka. Na sio kunitaka tu, anataka tufanye mapenzi.
Oa, omboi kweli wewe jao mwanangu. Sasa hapo unataka ushauri gani? Si umle?
Issue sio kumla mzee wangu, issue sio kumla.
Issue nini?
Yaani yule demu hajaishia tu kufanya mapenzi, anataka tufanye mapenzi, nimpe mimba, nimwachie na mtoto.
Oa. Kwani hapo unataka mtoto? Na una maisha ya kulea mtoto?
Unajua wewe unachukulia masiara, lakini hili ni swala la kufikirisha mzee wangu. Wewe uone?
Sasa kinachokufikirisha hapo nini? Chapa mzee.
Aliniambia habari za kunipa hela, unajua nikakataa.
Shingapi?
Milioni 5 eti.
Oya, hapo tushapata pesa ya mtaji. Oa, ama kweli Mungu mkubwa.
Ah, mimi nilikataa nikamwambia hiyo hela ndogo aongeze.
Eh. Oa, kweli kichaa wangu wewe jao kabisa. Ya unapata bahati kama unaichezea. Yaani dodo linakuangukia kabisa unashindwa kuliokota. Oya, wewe mwanangu mpumbavu kinoma.
Ah! Sasa si ndio maana nimekuja hapa unipe ushauri, mzee wangu unaanza kunitusi.
Oya, hasa nikushauri nini hapo mbona wakati ushapiga teke fuko la hela? Oya, wewe mwanangu kichaa sana mwanangu. Yaani bora hata usingeniambia michongo yenyewe.
Lakini hamna shida bwana, alinipatia na nini ile
Business card au?
Business card ile na namba yake alinipatia.
Oya, mpigie. Tena mwambie umekubali hiyo milioni 5. Chukua hela mzee, unakoma wapi?
Eti.
Eh.
Ah, fresh.
Azingua mbwe.
Sasa usiniseme sana mzee, ndio maana mimi nitaka hapa unipe ushauri.
Oa.
Alo? Wewe nani?
Mimi ni yule kijana ambaye tulikutana gereji ukanipatia business card namba yako. Halo? Halo?
Kasemaje?
Kakata simu mzee wangu.
Da. Oa, mwanangu kweli wewe mpumbavu. Tumekosea hivi hivi mwanangu. Oa, au mboi wewe una enjoy kuishi humu kwenye hizi mbavu za mbwa? Da, kweli wewe mwanangu ushazoea maisha ya kimaskini mwanangu.
Uwe na kazi njema mume wangu. Mwenyezi Mungu akutangulie katika kazi zako.
Asante sana. Nawe uwe na mchana mwema na ubaki salama.
Asante mume wangu. Kama nisipopambana mapema, hii ndo nitaiona chungu.
Oa KP. Hivi unajua mwanangu mimi nikikuangalia sikumalizi kabisa. Hivi unajua ungechapa yule demu sasa hivi tusingekuwa kabisa tunawaza masuala ya kodi, wala mimi nisingekuwa nadamka mida kama inaenda kwenye issue za watu mwanangu. Ah, ila mwanangu yani wewe bwege kabisa.
Oya. Oya manzi tunamuongelea ananipigia.
Oya, anapiga. Hilo bingwa sasa. Fanya kweli safari hii.
Halo?
Halo. Ulikuwa unasemaje? Niliona umenipigia usiku.
Ah, nilikuwa nakujulisha kwamba lile ombi lako nimekubaliana na wewe, nipo tayari.
Okay. Leo saa 7 mchana tukutane Royal Hotel.
Sawa. Oya, kasema leo saa 7 mchana tukutane.
Oya mwanangu, sasa hapo tumetoboa. Ukienda huko baba, nenda kapige show kweli. Oa, fanya mpaka achanganyikiwe. Kikubwa hapo ndo tushatoboa.
Nisamehe sana mme wangu, sikuwahi kuwaza hata siku moja kuwa nitacheat, ila leo nafanya hivi kwa ajili ya kuokoa ndoa yangu.